Keper. Empiris naitoti embolea Sarepta ilarin okuni olapaitin ile. Empiris naitoti Eliya torpurkel aisho emukate nanya wenkare naok. Ninye natanapie Eliya naipuko aitaketie engarri membarta ailepie keper. Isulie Isiraeli tiatua olarrabal, nilepie nankan enye ino tenkisulata. Nerany osinkolio ng'ejuk toldonyio le Karmel. Isisitae Enkai ekeper amu etaasa. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai akalotie enelakua, meng'eno wengolon ekuna naata. Amu ore pookin empiris Enkai anotie, neeku mailepie erony aoroo iltung'anak. Mekincho matawuasai omenorkulikae, amu mayiolo sinanu taisere enetiu. Netejoki apa iloikino motiok kima, neji metaa kindipa tenakop kigilaki. Etejoki apa misimisi nadooro, neeku mayiolo nidumu taisere ilo lamen. Nchooki enkarna sidai nekincho sidai, penikarr enkolong oldonyio natum enajing. Nchooki maibung'a olcholoi lempiris ino munyak, amu ninye lemaitukurru tenaluto. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu alotie enelakua, naa ninye nanu atumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Edolita nkonyek ainei enelakua, aimaririre empiris.
Majina naitwa Laisa Soto, ni mwananchi wa kijiji cha Ledikinya, kata ya Sepeko. Sisi leo tulikuwa tuna tukio kubwa sana kutembelewa na kufanyiwa ziara na Mheshimiwa Nabii Balozi wa Amani, kutembelea tawi la Arkatan City Church ambayo ni kanisa ambalo sisi tulijenga na nguvu ya wananchi wenyewe, na leo hii ilifanyika kupata na baraka nyingi sana ambayo kwa kweli watu wamehudhuria kwa sababu ya kusikia ujio wa nabii mkuu. Kila mmoja alikuja na hitaji lake na nadhani Mungu ameshawajibu, na kweli tumefurahi kwa sababu ya umoja huu kushirikiana pamoja. Hata tunaona pia viongozi wengi wameshiriki pamoja nasi na wananchi kwa ujumla, na wengi wao wamekuwa na kiu sana ya kumjua sana Mungu na kumlia Mungu kwa mengi na mengi. Kwa hiyo kwa umoja huu tunasema sisi tunashukuru sana.
Aipoti enkarna ajo Yona Mesopiro, atajeuo kanyor Enkai. Kijoki papa lai le kiroho ashe, nabii mkuu balozi wa amani eewuo Arkatan. Kijoki ashe irmaasai pookin le wilaya Monduli, ormkoa lang pookin le Arusha, eetuo ormkutano le papa lai le kiroho. Kitejo ashe. Kijoki irmaasai lang ashe tenkaraki ena lotunoto e papa lai le kiroho. Kinoto mayianat sapukin naleng tenkaraki kanisa, kinoto tenkaraki olosho lang pookin telulung'ata. Kinoto mbarakani kumok sapukin. Itamuka oloiboni le Nkai ajo nchoo esha toonkatitin pookin toorishat nijo kuna. Kitejo ashe.
Kwa majina naitwa Upendo Jacob Sabore, ni muumini wa hapa kanisa la Arkatan.
Nafurahia sana uwepo wa nabii mkuu katika siku hii ya leo kwa sababu uwepo wake umeweza kuimarisha watu kiroho na hata kimwili pia. Naposema kimwili ni ile katika kuwasapoti watu mahitaji mbalimbali na kuwasaidia katika maisha yao, kwa sababu vile anavyowasaidia wanaweza kwenda kujikimu katika maisha yao kutokana na zile fedha ambazo anawasaidia. Na pia tunashukuru kwa uwepo wa kanisa hili kwa sababu limeweza kuokoa watu wengi sana. Kwa wale wanaosumbuliwa labda na walikuwa wasumbuliwa na magonjwa, na pia imeimarisha jamii kwa kuwafanya kuwa kama kitu kimoja.
Kwa majina naitwa Minata Adolf Shamke, ni CEO wa Natas Entertainment inayoandaa mashindano ya warembo mkoa wa Manyara. Leo nimeshiriki ziara ya Nabii Mkuu Arkatan City Church kwa ajili ya kuendelea kusapoti kazi za Nabii Mkuu. Tumefurahi kushiriki katika ibada ya leo na tunaendelea kukiunga mkono kile anachokifanya Nabii Mkuu. Kwa hiyo niseme Nabii Mkuu anaendelea kugusa jamii kwa ukubwa na tunafurahi sana kwa ujio wake Arkatan City Church.
Naitwa Apostle Jacob Sabore. Na mshukuru Mungu kwa siku ya leo ya baraka. Leo ndio siku ambayo tulikuwa na sherehe kidogo ambaye Nabii Mkuu Dr. GeorDavie Balozi wa Amani alihudhuria hapa kwetu, na kweli tumemwona Mungu katika huduma ambayo ametuhudumia. Amewasaidia watu wengi wenye shida ya mitaji, na katika hayo tukamshukuru Mungu. Na mimi ndiye msimamizi sawa hapa. Furaha yangu ni kubwa sana pale ambako napata nguvu kuja kutiwa nguvu na mtu mwenye nguvu. Amekuja amenitia nguvu. Manake nini kunitia mimi nguvu? Ile kuja kuwasapoti waumini ambao mimi nawaongoza na kuwapa mitaji, wanafanya wale waumini wamuone Mungu. Na mimi nimeshukuru kwa jambo hilo sana. Na kama ulivyoona sherehe, viongozi wamehudhuria mbalimbali, wamehudhuria viongozi wa dini, viongozi wa mila na hata wa siasa. Sote tumemwona Mungu. Tumeona baada ya watu kusapotiwa, wengine wakawa wanafunguka, nguvu za giza ikawa inawaacha. Kwa hiyo katika jambo hili si tumemwona Mungu wa pekee.